Maisha yako fair, na yako fair ni kwa sababu yanampa mtu mwenye nguvu nafasi na mtu dhaifu anabakia chini. Kwa ili uweze kutawala na kuwa na mamlaka katika maisha haya, ni sharti lazima ukubali kujitia nini? Nguvu, kujipozia katika nafasi ya kibabe. Ulimwengu hata wa roho unahitaji watu dhaifu, unahitaji watu wababe. Ufalme unatekwa na wenye nguvu. Wewe unajua kabisa watu ambao wapo katika nyadhifa mbalimbali katika falme, hao ndio wanaoenjoy maisha. Hiyo ni kiuchumi, hiyo ni katika privilege katika maeneo mbalimbali, huduma mbalimbali. Wao ndio wanapewa kipau mbele. Manake the more una nguvu, ndivyo ambavyo unatawala mengi, ndivyo ambavyo unamiliki makubwa, manono, mazuri ya kuenjoy, ya kufurahia. Lakini nje ya hapo, mtu wa Mungu, utabakia kusikia nini? Story. Sema story. Mwambie jirani yako usikubali kusikiza story.
Usikubali kusikia.
Nenda kaishi story.
Nenda kaishi.
Usikubali kusikia nini? Story. Nenda kaishi story ili ijulikane kwamba kuna mwaka fulani alizaliwa mtu fulani, baada ya miaka 30 baadaye, 40 baadaye, 50 baadaye aliishi maisha ya utukufu mkubwa. Penda katika maisha yako kuwa ni historia ambayo hata ukikaa siku moja kule mbinguni na wazee pale, unaenjoy, unasema katika ulimwenguni na mimi kuna namna niliishi na nikaishi maisha ya ajabu yaliyobeba utukufu fulani. So you have to learn. Uwe ni badiliko lile ambalo unatamani kufanya kuliona, na hakuna ambaye atakuletea nini mabadiliko. Wewe ndiye sababu ya nini mabadiliko. Na hii itaanza pindi ambapo mtu unatambua wewe ni nani. Kwa sababu moja ya shida ambayo itakukumba ni kutokujua wewe ni nani. Kama Mungu amekwambia wewe ni nuru, amen, maana yake unang'aa, sio hicho kitu? Na sio tu unang'aa, unang'aa wapi? Gizani. Je, kuna eneo ambalo unatamani kubadilike, kuondokana na giza? Hakuna ambaye ataleta nuru hiyo sehemu, wewe ndiye nuru. Kama unaona kwenye ndoa yako kuna giza, kwenye uchumi wako kuna giza, kwenye biashara yako kuna giza, sio unaelewa? Jua kabisa hakuna mtu mwingine anayetegemewa kuja kuondoa giza lako. Mungu alikufanya wewe ndio uwe na nguvu ya kuondoa giza, na ndio maana alikufanya kuwa nuru. Kwa usipochukua hatua kwenda kuangaza kwenye eneo lako, maanake hautayaona mabadiliko yale unayotamani kuyaona. Kama unaona maishani mwako kuna kitu hakina nini ladha, kila kitu kichungu, uzao mchungu, ndoa chungu, biashara chungu, kazi chungu, kila kitu ni kichungu, kila ukigeuka maisha unaona hayako fair kwako. Mimi nataka nikwambie, wewe ndio una uwezo wa kuyageuza maisha yawe fair kwako. Ni kwa sababu Mungu ameshakupa vyote ambavyo unavihitaji ili kuweza kufanya nini? To maneuver the system of life. Yeah, there is a level unakuwa kama mtu wa Mungu, unaweza kumanipulate spiritual systems, unaweza kupindua mifumo ikawa favoring kwako, ikakufavor wewe, ikawa na upendeleo kwako, ikakusikia nawe ikakuletea matokeo unayoyataka. Nini? It's a time, sio kitu, to be a change. Wewe kubali kwamba wewe ni badiliko. Kama Mungu amekuita wewe ni nuru, maanake wewe ndio badiliko. Kama Mungu amekuita wewe ni chumvi, maanake wewe ndio badiliko. Mboga haina ladha, wewe nenda kale ladha. Sio hicho kitu eh? Nenda kale ladha. Usipokubali kuwa ladha, no one will appear kuja kudili na ya kwako. Ni kwa sababu huyo mwenzako unayemwangalia naye anaumia na ya kwake, na anamuumiza ya kwake, naye anatakiwa kuwa nuru kwenye ya kwake. Usije ukategemea kuna mtu sehemu atatokea kutokea sijui wapi huko aje kuwa badiliko kwenye maeneo yako ya maisha. Never, haitakuja kutokea. Ukiangalia Biblia inakwambia ya kwamba wakati na bahati huwakuta na kuwapata wote. Maanake katika wakati huu, katika muda huu, Mungu amekupatia fursa ya wewe kuwa mabadiliko. Na ndani ya wakati, kama kuna mtu atatumia vizuri wakati na kuamua kuanza kuwa mabadiliko, sio hicho kitu, kuwa nini? Ni badiliko katika maeneo ambayo anataka nini yabadilike, automatic. Baada ya muda fulani matokeo yatatutofautishia kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Ya muda tumepewa wote sawa. Leo tupo hai wote. Masaa tuliopewa mimi nimezidishiwa, wewe umepunguziwa. Ni ndani ya masaa yale.
Ila katika ulimwengu wa roho inategemea na mimi nimejijua mimi ni nani na nimekusudia kwa namna gani niwe badiliko lile ambalo nataka kuliona. Na kwa sababu hiyo uwekezaji wangu ndani ya hii siku kwenye yale mabadiliko ninayotaka kuyaona yatakuwa ni tofauti na mtu mwingine ambaye amepuuzia, anasema nitafanya kesho, as if kesho ni yake. Alishaongea na Mungu kwamba ataiona. Mpango huu nitatimiza nini mwakani? Azifu mwakani anabima nayo. Wakati mwingine pasipo kujua hata hiyo mwakani ni matokeo ya kitu gani anakifanya leo. Kwa sababu maisha yako ya leo ni unabii wa maisha yako yanayokuja nini baadaye. Ukivurunda leo, uwe na uhakika baada ya muda kidogo, muda ni hakimu mzuri tu. Haleluya. Sema muda. Sema muda. Yeah, the moment tunafanya maamuzi ya kipuuzi, tunawekeza kwenye eneo ambalo tunahitaji kuwekeza, unaonekana nini? Stupid. Lakini baada ya muda, sema muda. Sema muda. Muda ndio askari pekee wa kumwamini. Amen. Ndiye anaweza kukupigania endapo kama utasimama naye upande mzuri, ukasimama naye upande mmoja. Sio hicho kitu na kumtumia nini vizuri. Tumia vizuri nini? Muda. Komboa wakati. Hey. Komboa nini? Wakati. Wakati tumepewa wote sawa. Na ndani ya huo wakati kuna bahati imefungamanishwa. Maana the moment unavyotumia vizuri, maana unavyokomboa wakati vizuri kwa kuwekeza vitu sahihi, automatically kuna vitu vitaanza kubadilika baada ya muda fulani, ambao kila mtu atakaye kuangalia atasema, ha, huyu ndiye yule niliyedhania wa chini, ona sasa yupo juu, ameketi na wakuu. Haleluya.
Amina.
Si kama unanielewa mtu wa Mungu. Tikisa jirani yako mwambie acha uzembe wewe.